Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Je, unafikiri uko tayari kuanzisha biashara ya duka la nguo za wanawake? Kabla hujaenda mbali na wazo lako la kuanzisha duka la nguo za wanawake, inabidi uwe na majibu ya maswali ya msingi kuhusu hiyo biashara. Biashara ya nguo za wanawake ina changamoto nyingi ukilinganisha na biashara ya nguo za wanaume. Kwa kuwa biashara ya nguo za wanawake ina changamoto nyingi, unashauriwa uanze polepole kulijaribu soko kwanza. Usianze kwa nguvu bila ya kuwa na uhakika wa hali ya soko unalotaka kufanyia kazi. Anza kuuza nguo kidogo kidogo kwa wateja ambao unawalenga ili ufahamu mwitikio wao kwa biashara yako. Hakikisha unatengeneza kundi maalumu la wateja ambao watakuunga mkono wakati unapoanza biashara kubwa. Ikiwezekana, fanya haya majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 ili upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara ambayo itakuwa endelevu. Sasa basi, utafahamu vipi kama kuna fursa ya kufanya biashara ya nguo za wanawake? Katika video hii nitakueleza jinsi ya kutambua changamoto ambazo huwapata wateja wa biashara za nguo za wanawake. Hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara ya nguo za wanawake. Vile vile nitakueleza mambo 15 ambayo kama utatekeleza basi utafanikiwa kuwa na duka la nguo za wanawake ambayo lenye mafanikio. Sasa basi, hebu tuangalie changamoto zinazoweza kugeuzwa kuwa fursa ya kufanya biashara. Fursa ya kufanya biashara hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wanaotaka kununua nguo za wanawake. Unachotakiwa kufanya ni kuzichunguza kwa makini changamoto za wateja wa nguo za wanawake na kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa nguo za wanawake na baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Namba 1, eneo linalohusika hakuna duka la nguo ambazo zimesanifiwa na kushonwa na mabingwa wa mitindo ya wanawake. 2, eneo linalohusika lina sehemu nzuri ya kuegesha magari, salama na rahisi kufikika. 3, kwenye mitandao ya kijamii hakuna wajasiriamali ambao wanauza aina ya nguo ambazo umeamua kutaka kuziuza. 4, eneo lina duka la nguo za wanawake lakini ubora wa nguo haukidhi matakwa ya wateja. 5, eneo lina duka la nguo za wanawake lakini huduma kwa wateja sio nzuri. Na 6, eneo lina duka la nguo za wanawake lakini bei za bidhaa hazilingani na uwezo wa wateja. Ukishajiridhisha kuwa baadhi ya hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa, basi sasa unaweza kujipanga kuanzisha biashara ya duka la nguo za wanawake. Sasa basi, hebu tuangalie mambo muhimu 15 ya kuzingatia unapoanzisha duka la nguo za wanawake. Kama unataka kuanzisha biashara ya duka la nguo za wanawake lenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze hayo mambo 15 kama ifuatavyo. Namba 1 ni uchaguzi wa aina ya duka la nguo za kina mama. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la nguo zinazosanifiwa na wabunifu wa mitindo wanaosifika au ni duka tu la nguo za wakina mama, yani duka la kawaida. Namba 2 ni uchaguzi wa aina ya wateja wa kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa kipato cha juu au cha kati na pengine kipato cha kawaida.
Namba 3 ni uchaguzi wa eneo zuri la duka la nguo. Chagua eneo zuri la duka la nguo ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali au ofisi binafsi na kadhalika. Namba 5 inahusu kuuza bidhaa nyingine zinazoendana na biashara ya nguo. Unashauriwa kuweka dukani kwako bidhaa ambazo zinaendana na zile za nguo kama vile mambo ya mapochi, viatu, mikanda, mitandao na kadhalika. Kama unavyojua kwa kina mama, anaweza akaja anataka nguo lakini pia akavutika na vitu vingine vinavyohusiana na kina mama kama vile mapochi, viatu na kadhalika. Namba 6 ni uchaguzi wa nguo zenye mvuto. Chagua aina ya nguo ambazo ziko kwenye fashion na zina mvuto kwa wateja uliowachagua, kama vile sketi, blouse, suti za kina mama, jackets, nguo za ndani na kadhalika. Namba 7 ni upangaji wa bidhaa dukani. Amua utakavyopanga bidhaa za nguo dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga bidhaa za nguo kwa unadhifu mkubwa. Namba 8 ni upangaji wa bei zenye mvuto. Panga bei za bidhaa za nguo zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, au za chini ambazo zitasababisha upate hasara. Namba 9 ni ufungaji wa vifurushi vya nguo. Funga bidhaa za nguo kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe kwa ukubwa wa wastani. Namba 10 ni ununuzi wa bidhaa za ujumla. Chagua sehemu utakaponunua bidhaa za ujumla ambayo kwa zitakazokuwa nzuri na kwa bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa kutoka kwa wakala wakubwa wa nguo ili upate bei nafuu. Namba 11 ni unadhifu wa duka. Hakikisha duka lako limepambwa vizuri na linaonekana kuwa nadhifu ili kuvutia wateja. Chagua vifaa vizuri vya dukani. Vile vile kuwa na vyumba vizuri vya kujaribia nguo, makabati ya vioo, makasha na kadhalika. Namba 12 ni bajeti ya duka. Tengeneza bajeti ya duka lako la nguo ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. Namba 13 ni mtaji wa duka. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka lako la nguo. Angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel yangu ya Ali Mwambola. Namba 13 ni utunzaji wa hesabu za duka. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka lako la nguo. Angalia video zangu zinazohusu uwekaji wa hesabu za biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 14 ni wafanyakazi wa duka la nguo. Mafanikio ya duka la nguo kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya nguo za wanawake. Duka ni vizuri liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha na uhasibu. Vile vile duka linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Afisa masoko atasaidia kutambulisha na kulitangaza duka la nguo ili lipate wateja wengi. Vile vile kama itawezekana, duka linaweza likawa na mtaalamu wa mambo ya mitindo ya nguo za kina mama na mapambo. Hawa wote wanaweza kufanikisha ukuaji wa biashara wa duka lako la nguo za kina mama. Namba 15 ni matangazo ya duka la nguo za kina mama. Kama unatarajia kuanzisha duka la nguo za kina mama, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka la nguo mpya. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka la nguo za wanawake. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kuanzisha duka la nguo za wanawake lenye mafanikio. Asante kwa kunisikiliza.